Good morning, Kaluma Boy. I have been told by many people to reach you out. I think that we have in common that we do believe in the future of Kenya. I traveled all around the world in more than 50 countries, and I can tell, I can feel that it's here that the dots connect. I am also a survivor from a very complicated childhood that broke my brother, and I managed to transform my trauma into superpowers. And I believe that it gives me a very unique tool set. So I just wanted to say hi. I hope we can work together to bring Kenya to the place where it should be, to claim its position in the world and to flourish the way.
Guys, ni dakika na masaa. Mungu akishasema that leo ni siku yako ya kukutoa kwa shida, inatekinga very short moment. Guys, nikiangalia Kaluma Boy, the Kaluma Boy ni kijana mwenye amekuwa pale akiteseka sana akijaribu kumsaidia babake ambaye amekuwa mgonjwa. Na saizi Kaluma Boy tukiona ni yeye ana trend. Yani the stories zimepamba kila mahali ni yeye. All the social media watu wanaimba Kaluma Boy. Tunaona huyu ni mzungu ambaye pia yeye anasema anataka kufanya kazi na Kaluma Boy. Tunajua jana ama ni juzi all the TikTokers waliungana na wakasema sasa leo ni siku ya kukumbukwa kwa Kaluma Boy. Na tukaona watu wengi sana wameungana na wakaweza kwenda pale. Na tunajua ama tulisikia yale mambo ambayo huyo kijana aliweza kufanyiwa sababu tu ya kuweza kusimama na babake. Kama venye tunaambiangwa guys, it's good upee mtu maua yake wakati yako hai. Sababu huyo kijana alichoose that liwe liwalo atasimama na babake. Tumemuona kule akijaribu kuuza chai, tumemuona akijaribu kutafuta 1 2 3 chenye wanaweza kula na babake. Na tukimwangalia tunaona ni kijana mdogo sana. And therefore hiyo kitu ikaweza kufurahisha all the TikTokers na wakaweza kuungana wakasema sasa leo ni siku ya kwenda kutembelea huyo kijana. Eh? So guys, ni siku moja tu ambayo inachukuanga ama it takes a very short moment. Wakati Mungu atasema today is your day. Saizi tunaona Priscilla wa Imani ambaye ndiye huyo hapa amesema that anataka kufanya kazi na Kaluma Boy kwa kazi yake ile ambayo amesema kuna kazi ambayo kubwa sana ameweza kufungua, na akasema that ataweza kufanya kazi na yeye na Kaluma Boy. Na Kaluma Boy pia tulisikia amekuwa the brand ambassador. Saizi pia tulisikia that the JCM Ben, Pastor Ben, yeah, Pastor Ben alisema that ataenda kwa Kafagara ndio aweze pia kumtafutia kazi pale. Don't you see that this boy has become a star only in one day? Na tunajua vyenye imechukua siku mingi zake za kuweza kuhangaika, siku mingi zake za kuona pale akiteseka TikTok. Tunamuona pale anajaribu kutengeneza at least content, ndio at least aone kama anaweza earn kitu ambayo inaweza msaidia na isaidie babake. But all that time sidhani kama alikuwa ameweza kutengeneza haya mambo yote, but imechukua tu dakika kidogo, imechukua tu masaa ambayo tu venye Mungu alikuwa ameplan, kama tu venye Mungu anasema at when the right time comes, I the Lord I will make it happen. Na Mungu amemake ikaweza kutendeka kwa maisha ya Kaluma Boy. Saizi this boy will be celebrating. Saizi huyu kijana ni kufurahia na furahia. Ni siku moja tu imekucha tu Mungu akamkumbuka. And what I know, sasa huyu kijana atakuwa anatafutwa in every corner, watu wakitaka kufanya kazi na yeye, watu wakitaka kumsaidia, watu wakitaka kumpea kazi, sababu ni siku imefika Ya Mungu akasema sasa ni siku ya kufungua milango yake. Yaani umeteseka sana kwa muda, but imechukua dakika kidogo wewe kuweza kubarikiwa. Guys, imechukua tu dakika kidogo yeye kuweza kubarikiwa. Imechukua tu muda kidogo yeye kuweza kufunguliwa milango ambayo iliyofungwa hata haikujulikana ilifungwa na nani. That is God. That why tunaambiwa we need to be patient, sababu you don't know about your tomorrow. You don't know who is your destiny connector. Ujui ndio wewe uweze kuconnectiwa na destiny yako, ni nini kitatumika, ujui ni njia gani itatumika. Sidhani kama alikuwa anaamini that one day nimeishi kwa hii TikTok, nimeishi kumake content. Hakuwa anajua kama siku moja anaweza kuwa ni yeye tu atakuwa amechaguliwa na ile siku itakuwa yake ya Mungu kuchange maisha yake. Siku moja tu, dakika kidogo tu. Let God connect you with your destiny connector. Sababu you never know, haujui ni nani atatumika. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video and let God connect you with your destiny connector. Bye.